Jamani, maendeleo yanaanza mimi na wewe. Tumeelewana mpaka hapo? Kuna watu wanasubiri wapate milioni 10 ndiyo waseme wanataka waanze shughuli za maendeleo. Hii sio kweli. Uzalendo unaanza na kile kidogo ulichonacho. Kwa hiyo niwaombe, huu ni mwanzo tu. Ikiwezekana kwa nafasi yako wewe mwenyewe, leo tumejichangisha mwenye 100 100, mwenye 200 200, kuhakikisha tunaleta mifuko ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi. Sisi kama walimu wazalendo mkoa wa Kilimanjaro tumechangia mifuko takriban 400, na kuna watu walikuwa wanahisi ni kama porojo kwamba hawa watu ni wanasiasa. Jamani, sisi sio wanasiasa na hatutumiki na chombo chochote cha siasa. Sisi ni wazalendo. Kuna watu na tamko limetoka kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, watu wanahisi lile tamko kwamba Dr. Bashiru amekosea. Dr. Bashiru hajakosea na yuko sahihi. Swala la kuwa mzalendo, kila mmoja ni mzalendo kulingana na nafasi yake. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tusirudi nyuma katika kuhakikisha tunaungana na kumpa nguvu ya kutosha Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha shughuli za maendeleo zinatekelezeka. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Kuna watu wanahisi jamani, CCM imezaliwa muda mrefu, CCM tumeikuta. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo sisi hatufungamani na chama chochote, tukiachana na kila mmoja ana itikadi yake. Ndio maana naamini hapa kila mmoja ana itikadi yake na kila mmoja ana dini yake, lakini tunapokuja kwenye swala la maendeleo tuhakikishe tunashikamana kuleta maendeleo. Leo tunamkumbuka Mwalimu Nyerere ni kwa sababu aliamua kujitoa na kufanya kazi kwa bidii. Ndio maana leo amekufa, lakini kila siku ikifika tunamkumbuka. Ni kwa nini? Ni kwa sababu aliweka alama. Leo tunajenga kituo cha polisi hichi. Naamini uwe hai uwe umekufa, itabaki kuwa kumbukumbu ya kizazi na kizazi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tushirikiane katika shughuli za maendeleo. OCD, tunakukabidhi mifuko yetu hii kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi Usangi. Kwa moyo mkunjufu kabisa tunaomba upokee mifuko hii na kidogo hiki ambacho kimechangwa na hawa wazalendo. Ni wachache tu, ila kuna wengine kulingana na majukumu yao wameshindwa kufika. Tunakukabidhi mifuko hii. Tunamkabidhi mifuko 75 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi kwa awamu ya kwanza. Kikubwa sisi kilichotugusa mpaka tumeamua kutoa hii mifuko ya saruji ni kwa sababu ya kazi za serikali ya awamu ya tano iliyo chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Dr. John Pombe Magufuli amejielekeza kutatua shida za watu. Kwa hiyo tumeona na sisi kwa udogo wetu wa fedha tulionao kuhakikisha tunamuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli. Mpaka sasa walimu wazalendo mkoa wa Kilimanjaro tumechangia mifuko takriban 400. Mifuko hii ni kwa ajili ya kusapoti miradi ya maendeleo. Moja katika wilaya zake zote zinazopatikana kwenye mkoa wa Kilimanjaro. Mashahidi ni leo hapa tumeleta mifuko 75 kwa wilaya ya Mwanga. Mifuko hii itakuja kusapoti ujenzi wa kituo cha polisi na leo tumemkabidhi OCD. Mifuko 50 tumekabidhi kwenye shule ya msingi Biriri, ipo wilaya ya Siha, na mifuko 50 tunatarajia kukabidhi wilaya ya Rombo, ipo wilaya ya Rombo, shule ya msingi inaitwa Maha. Lakini mifuko mingine iliyobakia tutaenda tukakae kwa kushirikiana na viongozi wa walimu wazalendo na kushirikiana na viongozi wa serikali kuhakikisha tunapeleka sehemu ambazo kuna changamoto. Lengo kuu ni kuweza kumuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli.
Naitwa mrakibu msaidizi wa polisi Asia Juma Matauka, OCCID wilaya ya Mwanga. Sisi kama jeshi la polisi tunawashukuru sana walimu wazalendo kwa uzalendo wao, maana kitendo walichokifanya hakika ni cha kizalendo. Kwa hiyo tunawashukuru kwa uzalendo wao, wameweza kutusaidia mifuko 75 ya simenti kwa siku ya leo ambayo nimeipokea.
Kwa kweli kwa kwetu jeshi la polisi ni faraja kubwa, kwa maana ni muda mrefu sana hichi kituo kilishaanza kujengwa, kilishaanzishwa kama ambavyo mnaona hapo kuna msingi. Huo msingi si wa jana wala juzi, ni wa siku nyingi sana. Lakini kituo kilishindwa kuendelea kwa sababu mbalimbali, lakini hasa ikiwa ni za kiuchumi. Kwa hiyo kwa sasa ninaweza kusema kwamba naona tumepata mwamko mkubwa sana kutoka kwa wananchi kwa namna ambayo wamelipokea swala hili na wanalisupport. Lakini shukrani za pekee kwa walimu wazalendo. Hawa ni walimu kama ambavyo wenyewe wamesema kwamba wao hawana itikadi ya chama chochote, lakini kwa uzalendo wao, tukiangalia hawa walimu wana familia na wana majukumu yao, lakini wameweza kumega kiasi fulani kwa ajili ya kutusaidia sisi jeshi la polisi. Kwa hiyo hakika huu ni uzalendo hasa, na kwa kweli tunawapongeza na kuwashukuru, kwa maana hichi walichokitoa si kidogo, ni kikubwa sana katika ujenzi wa kituo hichi kipya cha jeshi la polisi, ambacho kituo hichi tunategemea kwamba kitahudumia watu wengi sana, si huku Usangi peke yake, lakini natumai pia mpaka Ugweno huko Msangeni wote watapata huduma za kipolisi katika kituo hichi cha Usangi. Kwa hiyo wito ambao ninataka kuutoa kwa wananchi wote, tunaomba waguswe, kwa sababu kituo cha polisi ni kwa ajili ya wananchi. Kama ambavyo tunafahamu kwamba kazi ya jeshi la polisi ni kuimarisha ulinzi wa raia pamoja na mali zao.
Ni afisa tarafa wa tarafa hii ya Usangi. Kimsingi mimi nipo hapa ofisini kwa yapata mwaka sasa tangu Mheshimiwa Rais aniteue kuwa kufanya kazi katika kituo hiki. Na kukosekana, nilifika hapa nikakuta kituo cha polisi kina changamoto ya kutokuwepo. Kwa maana wananchi wangu walilazimika kusafiri umbali mrefu kwenda kituo cha jirani cha tarafa ya jirani hapo tarafa ya Ugweno kwenda kufuata huduma hiyo ya kituo cha polisi. Kwa hiyo umbali kwa wananchi wanyonge ambao dira ya nchi yetu kwa sasa ni kutetea au kuwapa maisha bora wananchi wanyonge. Kwa hiyo hiyo kwao ilikuwa kikwazo kikubwa. Na swala la uhalifu wa sasa, wizi wa mazao, uharibifu wa miundombinu ya maji, uhujumu wa vituo vya afya, zahanati na wizi wa majumbani ulikuwa ni changamoto kubwa mpaka sasa. Japo tuna kama ofisi za kata, ofisi za vijiji na mimi afisa tarafa tunajaribu kuweka njia mbalimbali za kudhibiti mambo hayo, lakini uwepo wa kituo cha polisi hiki utasaidia kwa kiasi kikubwa sana kukomesha tabia kama hizo, sababu kukosekana kwa kituo kunafanya tabia hizi tupambane sisi kiofisi, lakini kunakuwa na mwendelezo wa matukio kama hayo. Lakini kituo kikiwepo, basi tabia hizo zitakuwa zinafanya nini? Zinakomeshwa, kwa sababu wenzetu wa jeshi la polisi wana mamlaka ya kisheria na chombo hicho kinaleta utiisho katika jamii. Kwa hiyo uwepo wa kituo hicho itakuwa ni muhimu sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.